Jopo la wanasayansi 24 watahusika moja kwa moja katika utafiti huo ambao utafanyika katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro na ukichukua takribani miezi 18. Miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea utafiti huo ni pamoja na kuwepo kwa kinga tofauti baina ya watu wanaokaa mijini na wale watu wanaokaa vijijini. Matarajio ya utafiti huo hatimaye ni kuona mwelekeo sahihi wa matumizi ya kinga katika mwili wa binadamu.
Matokeo ya utafiti huu yanaenda kugusa na kutuelekeza kwa dhima kubwa zaidi kwamba je, chanjo mbalimbali ambazo tunazitoa kwa watu wa Tanzania zinafanyaje kazi kati ya watu wa kijijini na mjini. Hii vile vile inatupa picha kwamba je, tunatakiwa kuongeza dozi, tunatakiwa kubaki na dozi zile zile ambazo tunazitumia, na hii itaisaidia hata nchi kwenye matumizi ya chanjo na katika kugawa chanjo katika mazingira mbalimbali. Kwa kifupi, tutapima afya nzima ya mtu alivyo, ambapo kutakuwa na faida kwa yule ambaye anapokea hii huduma, lakini faida vile vile ya kisayansi kujua kwamba tuko katika hali gani katika haya maeneo ambayo tunafanyia utafiti. Baada ya hapo, damu na mkojo pamoja na choo ni miongoni mwa sampuli ambazo zitachukuliwa kwenda maabara. Zikishachukuliwa kwenda maabara, vipimo vingine tutafanyia hapa KCMC katika maabara yetu ya Biotechnology Lab. Vipimo vingine vitaenda kufanyika Uholanzi. Na hapo sasa tunaenda kuchambua seli moja baada ya nyingine zinazohusika na kinga ya mwili.
Matokeo ya utafiti huo yatachapishwa hatimaye katika majarida ya kimataifa ya sayansi na huenda yakatoa mwelekeo wa tofauti wa namna ambavyo Watanzania wanaweza kutumia kiwango cha chanjo kulingana na maeneo husika. Mimi ni Enos Masanja, Azam News,